Nimuze twicare mu kirambi. Mu kirambi ni heza. Bene Nyirakivuruga mwese nimuze tuje mu kirambi ni heza.
Mukirambi.com, Mukirambi TV 1.
Asikie jibu.
15 peut-être kama ke asubuhi inafika 11 unaishi. Mzima kwa yake ile mkia 20 25.
Hii ni ngapi? Acha kwanza.
Sema tu kupatie.
Leo tena bei.
Uko client wa ndani. Sio client wa leo.
Hapana, napata 17.
Pesa.
17.
Wewe tu bien kupatia na bakia.
Eh?
Wewe tu bien, kwa bien kupatia na.
Napunguza bien sana pale.
Force ndio basi.
Hapana. Je, wengine minyofu ile ya kusema kuliko oloi.
Eh, mbona mzuri sana hiyo sasa. 14 500.
15 500.
14 500.
Ça vient bien.
Fanya kazi hapa kwenye boucherie Jesus is number one. Inapatikana Kimanga, njia ya kwenda Katedral, donc hapa ku barabara Mlima, ndio adresse ya bien.
15 500.
Na leo utueleze, tukiwa kwenye sherehe za mwaka mpya, kazi inaenda namna gani? Biashara inaendaje, hasa kuja kwa wateja?
Kwanza tunashukuru Mungu kuona tunafika kwa mwaka mpya, ila kungambo ya uchuruzi kama vile uchuruzi unazorota kivile, sababu kwa siku hizi tulikuwa tunazoea kuchinja ng'ombe moja kwa siku moja, tukachinja ng'ombe moja inaisha kwa siku moja. Na kwa wakati hii tunachinja ng'ombe moja inamaliza siku 2 ndio inajua ishi. Ya, tunaangalia kama ni sababu ya watu kukua tena mwingine. Ilikuta mtu ulikuwa na familia lakini familia inajigabula, mama wanakimbia kwa makambi, anabakia mtoto baba na mama tena nyumba watu kwa ilikuwa na zamani. Ndio bajeti ya kuemea inapunguka vile. Ndio maana sisi kama vile wachuruzi tunazorota, hatuchuruzi, hatulishi sana zamani.
Kwa siku ya leo hii wateja wanakuja namna gani na umekuwa na nyama za kiwango gani?
Leo nilikuwa na ng'ombe mmoja, ninashukuru Mungu kwa saizi ni kama vile inapunguka kwa sehemu kidogo hivi ili nimalize.
Ujumbe wako?
Ujumbe ni kuambia watu wote wa Uvira mzima na wakandokando zote ya kuwa boucherie yetu sasa number one iko wazi, wateja kwa kuja kwa wingi. Donc ufete tunafanya promotion ya kushusha bei ya nyama, donc wakuje kwa wingi, wanunue kwa wingi.
Tunakushukuru ndugu.
Mwana mfalme usoni unje wa Tangalwa.
Ni wapi na unafanya biashara gani? Kwa leo hivi kazi inaenda namna gani?
Leo hii kazi iko tu na wanani wasiwasi.
Namna gani nafikiri?
Hakuna kazi na hakuna kwenye tutoe yenye tutauzisha.
Na hapa mikate unaihusisha kwa bei tofauti, bei gani?
Moya sengi sana moya
Sasa kwa siku zilizopita kabla ya hizi siku ulikuwa unauzisha kiwango gani tofauti na leo?
Aisha tupandishia hapo sana sababu
Kwa siku ya leo hivi ikiwa ni siku ya naona mamoto zinapita, hali iko namna gani kwako wewe kibiashara?
tuko tu na wasiwasi.
Ungeomba nini?
Abe.
Ungetaka nini kwa serikali?
Hatuna msaada, tuko tu njala.
Ungetaka amani? Tunakushukuru kwa maoni yako. Mawakala wanaouza vocha eneo la Monima, tunaongea na mmoja baada ya mwingine. Hujambo kaka?
Jambo.
Kwa majina,
Mimi ndo Jonathan Janvier.
unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nafaa retrait dépôt na kitu ya réseau
Yani wakala wa M-Pesa.
na M-Pesa.
Hebu tueleze leo hii kazi yako inaenda namna gani?
Kweli leo tuliona kwa tofauti kidogo na zingine siku hizi siku tatu. Leo kwa MP kama mpaka bien ile.
Bilio ma ya usumbufu ilikuwa kabisa. Leo ilikuwa kama vile ilikuwa tusumbua ma sasa juzi.
Vilio gani?
Juzi tupa kutereka tupa 12 akapiga mabombe. Tukakimbia tukatawanyika, mouvement ilikuwa ya bien. Mais leo vetu tulilamuka na mpasa hii mouvement ilikuwa mpe bien kabisa. Maana ka tofauti ka jana na leo, bora leo.
Bora leo. Tunamsogelea mwanadada hapa. Jambo dada. Dada, tueleze na wewe siku ya leo umeona ina utofauti gani katika kazi yako?
Mimi siku ya leo naona tu kama vitu viko sawa par rapport ya jana, kwa maana jana tulikuwa nikala na wasiwasi sana. Juu ile mabombe ilikuwa lia kule kilio au watu wanakimbia, tukaona tu kabisa mouvement jana ilikuwa ya faux heure, mouvement ya leo ndio kwa afadhali kidogo, juu tunatumika asubuhi hadi mpaka saa hizi tuko kazini.
Wateja
Wateja haiko kama vile zamani, wateja wanapungua, lakini tunaishile kidogo kidogo.
na wewe unafanya biashara gani?
Mimi niko agent wa Airtel.
Tunakushukuru dada kwa maoni yako. Bwana mkubwa, jambo.
Asante.
Jambo baba.
Habari za muda huu?
Mzuri.
Tueleze kazi gani unafanya na leo mambo yanaendaje?
Bon, mimi najishughulisha na essence kwa sasa. Kazi kwa siku ya leo kazi inaendeleka vizuri kidogo, maana wateja wanajitahidi kujogea jogea kupiste, ni mzuri sana.
Kwa leo umefanikiwa kuuza kama lita ngapi ambazo wamenunua?
Kwa leo nimefanyikiwa kuuzisha 20 litres, 25 litres na kwa leo
Tofauti na siku za nyuma hapo?
tofauti na jana, kwa sababu jana ndiyo ma problème ilikuya kuya kusikia hiyo mishtuko ya mabomu ndio ilituma sisi tukafunga mapema, na kipindi cha mvula kikatukimbiza hapa, tukapanda mpaka kwa manyumba. Kwa maana jana sikutumika hata saa moja.
Na kufuatana na jinsi hali ya leo imewapa faraja kidogo, ungeomba nini?
Nilikuwa naomba kila siku ikuwe tu hivi, maana amani ndio kitu cha maana sana. Juu tuendelee tuko tunaozesha mabiashara yetu itoke mzuri na tuishi tu kwa amani pia na
Tunakushukuru ndugu kwa maoni yako.
ndio.
Asante. Tunawashukuru jamaa.
Asante.
Mukirambi TV imepata fursa ya kuzunguka sehemu mbalimbali, na hapa tuko sehemu kwenye ziwa la Tanganyika, Lake Tanganyika kwa lugha ya Kimombo. Yaani tutaenda kuuliza wavuvi au wapisheri mawili matatu ambayo majira yanapatikana kwa siku hizi, na tutafika sehemu mbalimbali kama vile barabarani na sehemu zingine. Hapo tutaweza kuhoji watu kufatana na hali ya leo. Watu wanasubiria nini kwa kukesha makesha ya mwaka mpya, na watatueleza mawili matatu na wachuruzi wadogo wadogo. Haya, tuulize wavuvi wenyewe wanapatikana sehemu hii, tuwasikilize nini watatuambia.
Huyo mumandevu ure doka. Ndio hivi nini? Na mimi napenda kutombana niko tu mchaga na inaniumiza mimi. Kwa nini? Tunaenda kama kusema mstari.
Macho kwetu tunakuwa watoto. Sasa wazungu ndio napendaga hivi sasa. Mbuzi takamata mafoto.
Jambo mzee,
Jambo sana bwana.
habari gani?
Ah, salama kabisa.
Hapa nakuta kwenye bahari la Tanganyika mjini Uvira, na kwa sasa majira yanaendelea je?
Ah,
Naona wapishire kama vile hamna ndani ya bahari, sijui ni vitu viko aje?
ndio.
Tutaweza kutufasiria zaidi, kwani wewe ni mmoja wao.
Ndio baba. Ndio nakwambia kabisa tuna Tanganyika ipo. Maji ya Tanganyika naona, lakini hakuna chochote baharini. Hakuna chochote. Wenye kuroa wako mbali hawana chochote, hawapati chochote, siku zote ziko mabaya.
Yaani wenye kurua hawajongee kufuatana na hali ya mapambano yenye huko Makobola sijui wapi, ndio kwa maana dagaa hazipatikani,
Ndio. Ndio. Hawajongelei kwenye watu wanavua samaki, hawapati njia.
hawapati njia.
Hawapati njia ya kupata samaki.
Sasa na wewe kama vile mkaaji wa Uvira, sijui serikali unaiambia nini kwa siku mbili tatu hizi watu wanapumua, watu wakimbia, wasikii bombe, sijui unawaambia nini waendelee kufanya nini, kwani watu waishi vizuri?
Ndio, tunaona kama hali sio nzuri katika huu muda. Hali sio nzuri, watu wanahangaika kupata chakula, watu wanahangaika kupata pesa.
Naam.
Mambo ni mazito sana huku. Bahari Tanganyika hatupati chochote mle, hatupati chochote kwa hii wakati.
Ndiyo. Ndiyo.
Wakati sio nzuri, lakini watu wanahangaika kwa kupata chakula.
Kwa chakula.
Ingekuwa vizuri tunakuwa tunabaki tu barabarani kwenda huku na huko, lakini baharini huko hakuwa kitu.
Na huko hapa sehemu ya Kavimvira watu wanasinzia usiku na mnapata kaamani kidogo.
Ndio, Kavimvira kule, Kavimvira kule kuna hali ya nyingi haiko, sio nzuri.
Hali sio nzuri.
Sio nzuri, watu hawana muda, hawana wakati, kwa sababu wako katika hali ya dugudugu, Ya wasiwasi.
Ya wasiwasi.
Kule watu wadogo, hali dugudugu, watu hawana wasiwasi. Mlima yote kule wana vijana wale wenye kushikilia masilaha na kadhalika, wako kule, wako wanauzi watu hawapate njia ya kwenda shambani. Hali sio nzuri.
Sio nzuri.
Hali sio nzuri.
Haya mzee, tunakushukuru.
Sawa. Kwanza ni mtoto wa ajabu. Huyu anakubali kukaa.
Sasa, Maana siku ni malenda tu.
Hapa tukutega tutaenda wapi? Hatuna kazi. Ni kutega kama kila. Tunawakiana kangalilia. Saa kidogo tunakia tegula, tunapata za watoto kula. Tunapumzika. Saa 12, saa 1 tunakatia tena mai. Kana shinda mtu kanalala mtu tunakaka tosha asubuhi. Tunapata tena mwingine.
Yaani hapo maisha yanaendelea tu kama kawaida.
Maana hapo ukikuwa na unga wako ndani, watoto wanakula vizuri kabisa. Hatujali cha mgomo, cha fujo nini.
Wale wenye kupigana kule ile haiwaambie kitu.
Si ile ituambie kitu, lakini natuvuruga tu kwa kufanya kazi zetu tulikuwa nazoea mpaka tuanze tafuta kazi zingine.
Haya, asante mzee, wewe afadhali, sisi hapa tunawatizamia tu nyinyi huku.
Sisi ni ile kidogo kidogo yenye tunapata, tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Wale ni wengine wa mkwabo?
Wale wako wanatega mkwapo, wanatega kwa chini.
Yaani siku hizi dagaa nini wanaita nini? Wanaita mkaka haupatikani. Hamna njia.
Basi siku hizi mkaka haipatikani, walikuwa wanafunga maji.
Naam.
Wenye mjini walikuwa wanakataa wavuvi kuvua. Lakini naona kama leo waliingia wamoja wanaweza wakapata kidogo kidogo.
Okay.